Bana, safu ya waamuzi tayari imekwisha tangazwa kuelekea dabi. Ahmed Arajiga ndiye ambaye atakuwa anachezesha mchezo huu kama mwamuzi wa kati, lakini makocha nao pia wamezungumza, na moja ya nukuu wa kanda ambayo tumeiona ni ya kocha wa Simba Sports Club Fadlu Davids, ambaye yeye amegusia kutokuwa na pressure kwa upande wao. Labda kwa uchache tukisoma kocha Fadlu, moja ya nukuu yake leo amesema ya kwamba pressure kubwa itakuwa kwa upande wa Yanga kuwa wana benchi jipya la ufundi, lakini pia wametoka kupata matokeo katika michezo mingi dhidi yao, hivyo anaamini watakuwa na presha kubwa ya matokeo kuliko wao Simba. Sawa bwana, ambapo anasema najua tumepoteza dabi zilizopita, naamini katika mchezo wa kesho tunatakiwa kupata matokeo. Tupo tayari kwa ajili ya mchezo na naamini wachezaji wanatambua umuhimu wa kushinda mchezo huu muhimu. Fadlu Davids. Mchungaji, anachozungumza kocha Fadlu, kama ukirelate na mazingira hivi, Simba wamerelax mkiwaona.
Yeah.
Mandala msogea kwenye mic pia kaka kwa wakanda mara moja hapa. Mtuambie huu wepesi. Huu wepesi mnautoa wapi mbele ya Yanga ambayo imewapiga mara 5?
Huu wepesi unakuja kwa aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa Simba safari hii. Na ukiangalia kocha wa Simba ni yule yule aliyekuwepo mwaka jana.
Ongelea kwenye mic kidogo.
Yanga wana benchi jipya la ufundi. Kwa mwalimu anakuja na mbinu zake mpya. Kwa hiyo mwalimu huyu aliyekuwepo anajua wapi alikuwa panavuja na akatafuta wachezaji ambao watakuja kulikava kutofungwa tena na Yanga. Ndio maana hapo umeona amegusia swala la benchi la ufundi kwamba la Yanga inaonekana ni jipya. Hawajajua kwamba je, Yanga wataendana na mfumo wa mwaka jana au mwaka juzi. Hofu ingekuwa kubwa zaidi ingekuwepo kocha wa mwaka jana angekuwepo upande wa Yanga. Ndio hofu ingekuwa kubwa. Kitendo cha kuwa na kocha mpya tayari isha, ndio maana unakuta anajigadi kwamba kuna uwezekano wa kupata matokeo. Na ukiangalia wachezaji ambao wamekuja Simba ni tofauti na wachezaji ambao wameondoka Yanga ambao walikuwa ni nguzo. Mtu kama Aucho hayupo, Aziz Ki hayupo. Na angalia mpishi wa Yanga Afrika kwa siku zote ambaye alikuwa anasababisha Yanga ishinde tukikutana nayo ilikuwa ni Aucho. Na Aucho tumekuambiwa kwamba ni majeruhi, tunaingia tukamkuta, sisi ndio tukaanza kulalamika kwamba mbona Aucho anapiga jaramba. Tukapoteza, tukafungwa goli ngapi?
Kwa hiyo kutokuwepo kwa Aucho tu.
Ni yani tayari Yanga wameshaenda, Yanga washapotea.
Mechi ya mwisho Pacome
na watamkumbuka kuanzia jioni ile saa 12. Kilio pale washabiki wa Yanga wataanza kusema angalia sasa wamemwacha Aucho. Ndio swala zima litakalokuja. Aucho, Aucho, Aucho. Sio Azizi. Aucho ndio alikuwa mpishi mkubwa wa Yanga Afrika. Na yeye ndio alikuwa anasababisha ushindi mkubwa Yanga Afrika kuupata, hasa tukikutana nao.
Hiyo sio kona ya kujificha mchungaji.
Nakwambia hivi, Yanga watajificha kona hiyo ya Aucho. Mimi ndio nakwambia hakuna kiungo Yanga Afrika anaweza kuzuia ile kasi ya Simba kwa sasa hivi ninavyoona. Na wachezaji waliosajiliwa hii sasa hivi nilivyoiona. Sijui tumeiona. Sasa kasi ya Simba ile, alafu mtu eti unatokea Conte. Conte anakuja kuzuia wale. Conte huyu tumempiga nje ndani, tumempiga hapa Dar es Salaam, tumempiga Tunisia akiwepo na timu yake ndio kwa kibondo kuliko zote. Alafu ndio mkata umeme. Alafu ndio Yanga wanamtegemea. Na tunaomba kesho amwete Kante huyo, Kante huyo amweke huyo huyo. Na kikosi cha kesho baada ya hapo utaamini kutajie ambacho inaenda kuwaua kesho kutwa. Na risiti hii iweke. Kesho ni lini? Kesho ni Jumanne.
Kesho Jumanne. Ushaanza kutingishika mchungaji.
Jumatano. Jumatano mapema sana, kama hujaniita mimi niko hapa.
Mandala, inaonekana furaha yenu ipo juu.
Sana.
Mimi naomba niulize swali ambalo nimeshauliza mara kadhaa. Mpo tayari kucheza na Yanga na kushinda?
Sisi tuna uchu nao. So tupo tayari, sisi tuna uchu na Yanga. Na ukiangalia Simba wachezaji wake safu ya ushambuliaji, kama upo makini unaangalia Simba sasa hivi ina wachezaji wenye uchu na matokeo. Una Maurice Ibrahim, una Mwalimu wenye uchu na matokeo.
Una Soa, una Mukwala, una Mwalimu,
Una Soa pale juu, una Mukwala, una Mpanzu Gravity Person people. Huyo Mpanzu. Mimi ushauri wangu namshauri Shabalala Zimbwe Junior. Hii mechi ya kesho aipuke. Namshauri Shabalala kwa kuepuka lawama za kina Kevo. Kwa sababu kesho Shabalala akicheza hii mechi, jumba bovu litamwangukia. Tutapompa kisago Yanga, hawa wataanza vidole. Mechi 5 tumwafunga Simba. Shabalala akaja chawa wao, angalia wamemleta chawa. Kwa kumshauri Zimbwe Junior, hii mechi kesho iepuke. Aongee na kocha kama anaweza, ikiwezekana mechi asipangwe akata juu jukwaani. Kwa sababu sisi kesho Yanga hana sehemu pa kutokea. Tuna uchungu na hii mechi, tuna hasira na hii mechi kwa sababu hawa wanakuja wanatuchukulia kama underdog, si ndio? Kwa sababu ametufunga mara 5 mfululizo.
Anani underdog kweli?
So, kwa jinsi tulivyokutana
Kwa mujibu wa takwimu ni underdog.
Kwa bato sawa, unaweza kusema underdog. Lakini kwa uwezo wa timu Sisi kwetu ndio underdog kwetu sisi.
Uwezo wa timu ipi sasa?
Yaani kwa uwezo wa timu ukiangalia mpaka sasa hivi, sikiliza.
Wewe mara ya mwisho wewe umekupiga mara tatu.
Ndio maana nikakwambiaje kwa battle la mechi kwa mechi. Kwa kweli wanaweza kutoa underdog.
Mechi kwa mechi hao yani.
Yaani kwa kucheza ni hizi mechi tano mfululizo sasa ametufunga. Lakini kwa uwezo wa timu wa sasa hivi kama timu yake na timu yao wao na ya kwetu sisi.
Yani mfano kama saizi Mandala, mtu ambaye anataka kufanya betting, si ndio? Kwanza juzi nimeona kampuni nyingi kwanza zimewamaliza. Mtu akasema mpaka wanaowadhamini hawawaamini.
Sikiliza, Ibra.
Sasa umeona mfano kuanzia kwenye kubeti kutokana na historia ya matokeo na form, si ndio? Young Africans anaonekana yupo juu kwa mujibu wa takwimu. Ndio maana saizi tunavyoniambia kwamba kwenda kwenye mechi ya kesho, yani Yanga anakuaje underdog kwako?
Sijakwambia kwa
Msimu uliopita tu kugonga mara tatu, si ndio?
Mfululizo.
Utofauti, na ndio maana swali langu mama lilikuwa, ukiangalia Simba yako mpo tayari kucheza na Yanga na kushinda, na labda utushawishi kitu gani ambacho unaweza kumwambia mwana Simba anayeangalia saizi kwamba tupo tayari kwenda kucheza na Yanga baada ya michezo mitano, kesho mwiko tunaenda kuuvunja kwa sababu hii na hii na hii. Labda ukitupa hivyo.
ndio maana Ibra nilikwambiaje kwa bato za mechi kwa mechi tulizocheza Yanga wana haki kutia sisi underdog. Ila kwa uwezo wa vikosi vyetu Yanga underdog kwa Simba kwa sasa hivi. Ukiangalia Simba ilivyo kikosi chake na ukiangalia Yanga kikosi chake, tafsiri hizi mechi mbili
Mechi ya mwisho ilikuwa tarehe 25 Juni, eh? Kwa hiyo kutoka Juni 25 mpaka leo
kuna mabadiliko makubwa ya kikosi. Hii baba unielewe.
Julai, si ndio? Agosti, Septemba. Kwa hiyo tunazungumza kwenye eneo la siku kama 70 na kitu hivi. Kipi hasa kimebadilika?
Mimi siongelee siku, naongelea mabadiliko ya vikosi. Kwa mchungaji kaongea hapa kwamba Yanga walikopo kuna mtu anamtegemea Aucho katikati ambaye sasa hivi hayupo.
Asi ndio hizo siku 70 na kitu.
Ukimwangalia Pacome Zouzoua amedecline, tunasema amepoa, kiwango kimeshuka.
We, wewe umeona wapi?
Nakwambia ukimwangalia Mzize kiwango kimeshuka.
Jamani, we Mandala wewe.
Nisikilize.
Mandala usije ukaitukanisha Kipenga Xtra Mandala.
Sasa natukanisha.
Tukanisha Kipenga.
Sijasema mimi nakwambia utakuja kuamini mechi ya kesho.
Mandala samani.
Utakuja kuamini mechi ya kesho.
Mandala, hebu subiri kwanza. Mechi ya mwisho ya mashindano tunamuona Pacome kasababisha goli 2 dhidi yenu kwenye ardhi ya Tanzania.
Ndio maana Ibra
Mechi ya mwisho unaweza kusema Pacome ni aliwapika kwenye ile mechi.
Kipenga, Ibra Kipenga niliongea hapa kitu kilichopita mara mwisho.
Pacome kashuka, umemwona wapi?
Mechi ya mwisho ya Simba na Yanga kucheza, kila mtu mazingira yake anayajua.
Lakini ndo mwisho tumemwona Pacome kawapika.
Kila mtu anaiona ile mechi. Mimi ile mechi siwezi kuitafsiri. Mechi inachezwa kesho kwa sababu viongozi wa Simba hii mechi wameungana, tupo pamoja, mashabiki tupo pamoja, timu ipo pamoja, confidence.
Ibra.
Tofauti na mechi iliyopita.
Samani hapo Ibra.
Kevo.
Samani kidogo hapo.
Hawa ndo
Samani kidogo Ibra hapo. Tusiende mbali. Kesho sisi tuna mkakati maalum ya kuweza kumdhibiti Baucho. Nani? Pacome.
Kasuga.
Mchungaji.
Sikiza nikwambie, Pacome, ngoja nikwambie, Pacome, ngoja nikwambie, Pacome ni mtu ambaye ana madhara kwetu.
Kasuga. Kasuga. Ndio kocha wao anasema hawana pressure. Kocha wao anasema
Ana madhara kwetu kwa sababu gani? Mechi iliyopita yeye ndo kasababisha goli 2. Sio umeshaona mpaka hapo? Na mechi tumeona ya Rwanda alivyocheza. Sio umeelewa?
Bado wa moto.
Bado juu tumemuona. Kwa hiyo lazima tumwekee mkakati asitembee. Na asipotembea yule, timu nzima ya Yanga haina kitu.
at least at least iwe kidogo na
Kwa hiyo ndio yule mtu kwa kwenda naye. Na yule inabidi tumwekee watu hawa, watu wawili.
Yaani ukimsikia Mandala na mchungaji
Na tulitamani. Umeona?
vitu viwili tofauti, pressure hiyo.
Ngoja, tusikiliza, tulitamani. Ngoja tulitamani hivi.
pressure mnayo.
Kwanza kesho tungechezesha double viungo namba 6. Natamani tungemweka Kagoma pamoja na Kante.
Kante hayupo.
Sio umeelewa mpaka hapo? Acha huyo.
Kante hayupo.
Tuko razi sasa kesho. Tuko razi sasa kesho. Huyu wa juu tunamshusha chini. Aje acheze pale.
Bwana Kasuga.
Namba 6. Na hii kumaliza. Na hii yote kumdhibiti mtu huyu.
Pacome.
Pacome ukishamdhibiti Yanga haitembei. Mtu huyu mmoja.
Sasa Kasuga anachokiongea huyu ndo alichokuwa anakiongea Fadlu wiki mbili zilizopita kwamba hapo anaenda kucheza na Yanga, wanaanza kumdiscuss X factor wa Yanga ambaye huyu X factor yuko kwenye timu ya Yanga. Kwa hiyo inabidi wachezaji wawili ambao watakuwa kwenye kikosi cha Simba waende wakamdhibiti Pacome. Tofauti na sisi Yanga ambao tutapanga timu yetu kwenda kucheza dhidi ya Simba. Nilikuwa naongea na mtu nikawa nawaambia mashabiki wa Simba na kocha wao Fadlu ni kama wafamaji, hawaishi kutapatapa. Ndio maana ukimsikia GB ataongea kingine, Mandara anaongea kingine, mchungaji anaongea kingine. Kwa sababu gani? Bado wana ile homa ya kuelekea dabi ya Kariakoo. Na Kasuga tu nikwambie tu ukweli, Fadlu anasema sisi Yanga tuna pressure kwa sababu tuna benchi jipya la ufundi. Lakini katika mchezo wa ngao ya jamii katika kipindi kile ikiwa ni mechi ngapi? Mechi tatu zile, nusu finali mbili na finali moja. Fadlu alikuwepo akafungwa goli moja, kocha akiwa ni Miguel Gamondi. Tukaja kwenye mchezo wa kwanza kwenye ligi akafungwa, kocha akiwa ni Miguel Gamondi kama unakumbuka. Gamondi akaondoka, Akaja mtu anaitwa Miloud Hamdi. Akamfunga huyu huyu kocha Fadlu Davids. Sasa Fadlu huo ugeni wa technical bench anaoongelea kesho pia tunaendelea kumuonyesha kwamba dabi ya Kariakoo against Yanga na Simba sio mechi ambayo inachezwa na makocha. Ni mechi ambayo ukijiandaa nje ya uwanja na ndani ya uwanja unaenda kupata matokeo. Kwa hiyo afute kabisa akili yake kwamba hii mechi inachezwa na technical bench. Hii mechi tayari kikosi kilishapangwa, hii mechi tayari tulishaicheza muda mrefu sana. Tunaenda kesho kutimiza tu majukumu. Na kwa movement anazozifanya Celestine Ecua, kwa refari aliyokuwepo, Simba wana kadi mbili za Celestine Ecua, Simba wana penalty moja ya Celestine Ecua. Alikuwa anamuongelea kuhusu Mohamed Hussein, sijui asicheze ataangushiwa lawama. Lakini yani labda nisimfiche tu. Kesho kule pembeni, na waliosoma Cuba wanaelewa. Walivyokuwa wanamuona Kapombe anaongea kwenye press conference, walikuwa wanamuona ni nini anaenda kukiexperience. Atakuwa anapanda zimbwe kupeleka mipira kwa Pacome Zouzoua kuelekea upande ambapo atakuwa amesimama Shomari Kapombe kabla mipira haijafika kwa Kamara. Yaani hii tafsiri utaiona kesho kwa nini Kapombe leo alikuwa anaongea lakini kama amepoteza ile nuru kuelekea dabi ya Kariakoo.